Basi mada nyingine au mada ya pili sasa, baada ya kujua kufunga na kuomba ni nini, sasa tutaangalia umuhimu wa kufunga na kuomba. Sasa umuhimu wa kufunga na kuomba ni kama ifuatavyo. Moja, ni kupewa nguvu kwa viwango vingine vya juu. Kupewa nguvu kwa viwango vingine vya juu. Tukisoma pale Isaya 58, Isaya 58 kuanzia ile 6 hadi 13. Neno la Mungu linasema hivi, 6 hadi 13. Neno la Mungu, je, saumu uliochagua sio ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Amen. Kwa hiyo unapewa nguvu. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo Mungu mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ina maana unavyofunga na kuomba unapewa nguvu kwenda viwango vingine. Ina maana Mungu atakulinda. Lakini anasema na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Amina. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Amina. Lakini kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ina maana Mungu kwa kifupi tu hapa, utapewa nguvu kwa viwango vingine. Utakuwa unapenda watu, yaani wewe utakuwa na negativity, utakuwa ni muovu, kuharibia watu na kadhalika. Lakini utasoma pia Mathayo 6:9 hiyo hadi 13, alafu utasoma Zaburi 66:3. Zaburi 66:3, labda nisome hiyo Zaburi 66:3. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema Zaburi 66:3, neno la Mungu linasema hivi: mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Unamwambia Mungu unatisha kama nini, na adui zako wewe na mimi watakuja kunyenyekea mbele zako. Lakini unafanyeje? Ndo umuhimu wa kufunga na kuomba. Kitu cha pili, umuhimu wa kufunga na kuomba ni kuvunja nira. Yaani nira zote lazima zivunjwe kwenye madhabahu ya kichawi, waganga, majini na kadhalika. Sasa ukisoma kwa mfano Esther, ukisoma pale kutoka Esther, ukisoma Esther 4:16, neno la Mungu linasema hivi: uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Yaani hapa ni Esther alikuwa anaongea vile alivyokuwa akienda kuwakomboa watu. Kwa hiyo alienda akavunja nira ya mfalme, na ndipo mfalme akachomoa. Mfalme alimgusa Esther. Sawa. Akafanya vitu ambavyo kwa mfalme hawezi kuvifanya, yani akamuogopa Esther. Na hadi akamwambia kama unahitaji nikupe mali hata nusu ya mali zangu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu vinaanzaga kwanza kwenye maombi, kwenye kufunga na kuomba. Kwa hiyo huo ndo umuhimu. Ina maana una uwezo wa kuvunja nira zote. Lakini kitu cha tatu, ufunguo wa kupata ufunuo. Ni ufunguo wa kupata nini? Ufunuo. Sasa tunaposema ufunuo ni nini? Ufunuo ni lile neno ambalo huwa linapatikana au linatokea alafu linakuwa halisi katika maisha yako. Hiyo ndo ufunuo. Sasa tukisoma hapa Isaya 60 ile mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze kwa Kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa utukufu wa Bwana, kwa kuwa nuru yako.